Upashwaji tohara huwa ni ishara muhimu ya mpito wa mvulana kutoka utotoni hadi kundi la utu uzima. Zoezi hili hufanyika kulingana na mila na desturi za jamii tofauti. Lakini upashwaji huo sasa unaonekana kuwa tishio la kiafya miongoni mwa wanaopashwa tohara, na sasa madaktari wanasema tishio hilo linatokana na changamoto ya kutozingatia usafi wa mazingira katika jando. Tukio la punde ni kufariki kwa vijana 10 kutoka kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet baada ya kupashwa tohara.
It's actually sad that we lost actually 10 boys during this circumcision rite, but it has brought in debate. We discussed at length even during Jamhuri Day. There's a lot of concern even from the community themselves.
Kutokana na vifo hivyo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imetangaza kuanza ukaguzi wa maeneo ambayo vijana huwekwa baada ya kupashwa tohara.
We have formed a team, including officers from the MTRH plus our officers, to check all those seclusion areas for our children. Those who have issues should be taken to hospital immediately, or should be reviewed by a medical practitioner. And moving forward, that before our boys go through these rites, some basic medical check is done to our children.
Hata hivyo, kuna wakazi wanaoshikilia kwamba tamaduni za jamii ni muhimu na zinastahili kulindwa.
Hakuna siku ambayo kitu ama kule kule msituni kinaweza kuwa kibaya. Nafikiri labda kama ni ugonjwa ilikuja, labda ni ugonjwa ya season, na tunakuanga na wale watu ya maono, wao wanajua mahali hapa ni nzuri, mahali hapa si kizuri. So siamini sana kusema kwamba pale watoto walikuwa wanakaa ni pale mbaya.
Itakumbukwa kuwa mwezi Januari mwaka huu wavulana 14 walilazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, huku mmoja akifariki baada ya upashaji tohara kuwaendea fyongo. Bentura Kumbuka, K24, saa 1.